Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya uzinduzi kukamilika wa albamu ya msanii Diamond kutokea Tanzania kule nchini Kenya, mambo yalienda vizuri na tuliona uliambatana na uzinduzi wa video wa wimbo ambao amemshirikisha pia Omarion kutokea kule Marekani, USA, United States of America. Mambo yalikuwa ni poa sana na tayari ameshawafahamisha Watanzania na wale wote wapenda muziki namna ya kupata nyimbo ambazo zipo kwenye album yake. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz utaona ameposti sehemu tu ya video yake wimbo ambao amemshirikisha Omarion, African Beauty, na kuandika maneno yafuatayo kwenye caption yake, akaweka hashtag ya African Beauty featuring Omarion out now, kwa maana iko nje kwa sasa hivi. Download my new album hashtag a boy from Tandale, ikiwa inapatikana kwenye vyanzo vyote vya kisasa, kwa maana zile platforms yeah. Kwa maana hiyo sasa utaweza kupata wimbo wa African Beauty ambao Diamond amemshirikisha Omarion. Lakini si huo tu peke yake, nyimbo nyingine nyingi ambazo zipo kwenye album, takriban nyimbo 20 utaweza kuzipata. Sasa ukirejea katika African Beauty, wimbo ambao amemshirikisha Omarion kutokea Marekani, tayari Diamond amesha publish kwenye YouTube channel yake na sehemu mbalimbali kama jinsi ambavyo nimekujuza. Wimbo huo unaonekana umekiuka yale maadili ama vigezo ambavyo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA wanakuwa na vikataa vitu kama hivyo. Sasa wimbo huu umegusa mule mule na watu wakajiuliza sana, inakuwaje huu wimbo sasa BASATA au TCRA na wenyewe wataufungia, inakuwaje jinsi ya kuutazama, ingawa watu pia watausikiliza. Na mpaka sasa hivi bado hatujasikia chochote kutokea kwa mamlaka hiyo BASATA pamoja na TCRA. Lakini Diamond alichokifanya kwenye Instagram yake, ukiingia kwenye YouTube channel kuangalia wimbo huo, utakuta kabla ya kutazama utakuta umewekewa kigezo cha kuangalia, kwa maana yule umri, kwa maana kwamba uta sign in kwanza na kufuata taratibu zote, ndipo ambapo utaweza kuangalia wimbo huo. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo chini ya umri wa miaka 18 hawataweza kuangalia wimbo huo, na ni njia ambayo yeye Diamond ameona ni pekee ambayo inaweza kumweka katika mahala salama wimbo huo usiweze kufungiwa. Wataalamu wa mambo wamekuja na kauli tofauti tofauti kwamba huenda usiende mbali sana kwenye YouTube channel hiyo, kwa maana kutazamwa mara nyingi zaidi, usiingie kwenye ushindani kama jinsi ambavyo tukuja kushuhudia Salome ulivyoenda mbali zaidi. Lakini nikaona sio kesi, ngoja nipite na maoni ya kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz, jinsi gani watu wamepokea namna ya kutazama wimbo huo. Comment ambazo nyingi nimekutana nazo ni zile ambazo zinapongeza tu wimbo kwamba wimbo ni mzuri, kitu kizuri, hongera sana Diamond. Westlife Kalama amecomment na kuandika we are proud of you Diamond, akaweka emoji za fire. Lakini DJ Perez yeye amecomment na kuandika hadi Omarion anaimba lugha yetu Kiswahili, noma tena sana, love you from Kenya. Ni mshikaji kutokea kule nchini Kenya. Amerudia tena kuandika wow, siko fiti ku notice bro. Ukweli kabisa Diamond yuko sahihi kuweza kuweka hiyo hatua ya namna ya kuweza kutazama huo wimbo. Kwa maana hiyo sasa utaweza kulog in kwanza na kuweka maelezo fresh nini mambo ya email, then utaweza kutazama wimbo huo. Lakini mshikaji mmoja ambaye anatumia account ya Samson Kitula TV, nimemsoma bana, nikakuta amecomment kwa kuandika for the first time I surrender for the land, yani kwa mara ya kwanza ananyosha mikono mbele ya Simba, kwamba mshikaji amefanya kitu kikubwa sana. Lakini Bongo Vevo account hiyo ya YouTube imecomment kwa kuandika I say bro, unajua sana, nimekufuatilia mno, naomba tuwasiliane. Mwingine Sia Musa amecomment kwenye hiyo account ya Diamond na kuandika this guy is extraordinary, yani huyu jamani unique, ni mtu wa kipekee sana, anatokea kule nchini Kenya. So wewe unazungumziaje hiyo hatua ya Diamond kuweza kujiwekea kinga fulani hivi ili wimbo wake usiweze kufungiwa, kigezo cha kwamba ukiingia kwenye wimbo huo kutazama online, hususan kwenye YouTube, utakutana na age registered. Kwa maana gani sasa utaweza kufuata taratibu, uta log in na ndipo ambapo utaweza kutazama. Wewe unazungumziaje hiyo hatua? Je, BASATA atakuja na lungu jingine? Mimi naitwa Madi Rashid and this time na sign out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.